Lilikuwa ninataka nimuulize mheshimiwa, hivi kwa mfano sasa hivi taarifa nyingi tunaendelea kuzifahamu, kwa mfano kama kizuizi ambacho I don't believe kama kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria, ila naona ni kinyume cha sheria cha Jumbe alipowekwa pale Mji Mwema. Je, kuna mahali popote ambapo familia yake, yani tunaweza tukafanya posthumous madai aidha ya fidia ama kuitaka serikali kuwa responsible iweze kusema ni kwa nini ilimzuia na kumweka kizuizini kwa muda wote huo? Asante.
Jumbe sio?
Absolutely yes, Jumbe.
Well, tunapozungumza Jumbe kuwekwa kizuizini, we are not really, hatuzungumzi kile kizuizi walichowekwa kina Babu na kina nani wengine, hakuwekwa gerezani. Kizuizi cha wengine wote ambao Nyerere alikuwa hawapendi kilikuwa ni solitary confinement gerezani. Jumbe was more or less under house arrest, kwa alikuwa anakaa nyumbani kwake, lakini ndio hivyo movements zake were carefully carefully controlled and restricted.
Ndiyo, maanake hata nafikiri kwenye maelezo kwenye kitabu chake ameatia kwamba alikuja kutanabahi kwamba hata simu walivyotaka kufanya mawasiliano pia walikuwa wameitoa, kwa hiyo hakuwa hata na uhuru wa kupiga simu.
Yes.
Na ndo hasa hilo ninaloulizia kwamba hiyo restriction kwenye movement zake, restriction kwenye mahali ambapo anaweza akachagua kukaa, kwa sababu as a free country mtu ana uwezo wa kuchagua na kuamua popote na chochote anachojisikia kukifanya ama pa kuishi.
Eh,
Sasa kwa that kind of restriction on control and movement, hakuna mahali kama familia tunaweza tukadai reparations, posthumous reparation at least.
Inabidi msubiri walioko madarakani waondoke. Unasikia?
Ndiyo mheshimiwa, nimekusikia vizuri.
Haya maswala huwa yanaendana sana na political power kaka. Eh? You can imagine hiyo kesi utaipeleka kwenye mahakama gani? Hizi za Profesa Juma,
Basi sawa mkuu, nimekuelewa vizuri sana.
eh? Eh?
Kaka Shoman, kama una swali karibu, alafu atakuja dada.
Moja, I think kitu kimoja ambacho we should ever be grateful to Aboud Jumbe, eh? Ni kwamba kwa kweli tofauti na wengine wote including Nyerere, eh? Sasa hivi ndo tunaanza kuona kautamaduni kanabadilika kidogo. Jumbe spent his time very productively. Baada ya miaka 10 ya kuishi Mji Mwema alipublish kitabu chake Miaka 30 Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, miaka 30 ya dhoruba. Vitu vingi tunavyovifahamu juu ya mambo yaliyotokea around the muungano and the after mpaka 1984 yalitokana na Jumbe kutumia muda wake wa detention productive. We should ever be grateful kwa mzee yule. Aliacha nani kubwa sana, aliacha
Alama.
alama kubwa, legacy kubwa sana juu ya nani ya our understanding of muungano na matatizo yake in a permanent form. Nyerere amekufa na siri zake za muungano. Jumbe didn't. So we should be grateful to him.
As, umemaliza kaka Lissu? Eh?
Nimemaliza.
Yeah, asante kaka Shoman, kama una swali tafadhali karibu, alafu atakuja Sister Nene, atafuata wakili Matojo, alafu tutafungua mikono kwa wasikilizaji na wachangiaji wengine. Karibu Shoman.
Asante sana kaka Hilmi, na nitoe shukrani za pekee kwako Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuendeleza darasa hii. Mimi sitaki niwe mchangiaji au muulizaji kwa sasa hivi, napenda nizidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na utaratibu kwa kuwapa nafasi watu wengine. Bado nipo na msikilizaji.
Okay, asante sana. Sister Nene, karibu. Wakili Matoyo, jiandae.
Asante sana kaka Hilmi. Kwanza naomba nimsalimie Mheshimiwa Tundu Lissu. Shikamoo.
Marahaba.
Nashukuru sana kwa muda wako. Unajua muda ni kitu muhimu sana. Mimi sitaki kupoteza muda. Kuna maswali nayo huku back channel kutoka kwa watu ambao wameshindwa kupanda hapa juu. Na swali la kwanza ambalo nadhani hili limeshajibiwa, lakini labda ni vizuri tu labda nirudie. Kuna mtu anauliza wakati CCM wanamfukuza Jumbe Aboud Jumbe urais wa Zanzibar Dodoma, waliwapatia Wazanzibari nafasi ya kuchagua rais mpya kwa kupiga kura? Hilo ni swali la kwanza.
Ehe.
Swali la pili ni mimi tu mimi, unajua lazima tuelewe kwamba Nyerere is such a key figure katika nchi yetu kama mwasisi wa taifa, lakini pia mimi nataka kumwelewa Nyerere kama Nyerere as a person and Nyerere kama mwanasiasa, eh? Nyerere kama mwanasiasa kwanza alianza siasa za uharakati kama ninavyoelewa, I stand to be corrected, kupigania uhuru wa Tanganyika. Nadhani kipindi kile alikumbana sana na hizi chiefdom ambazo zilikuwa well established kama huku Iringa, labda Kilimanjaro na sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani kuna ile historia kwamba kuna, sijui kama ni kweli, lakini kuna hizi chiefdom mfano za Kilimanjaro akina Chief Marealle walitaka kudai independent state, nadhani kitu kama hicho. Sasa in my view this brought so much fear kwa Nyerere nadhani. Na ndio maana labda alikataa hiyo Bill of Rights. But I stand to be corrected. Mimi nataka nijifunze tu kwa sababu najifunza mengi. Lakini after that ni kama alikuwa pia anaogopa akilinganisha siasa za Tanzania compare na siasa za Kenya. Anaona kwamba jinsi Kenya ilivyokuwa ina siasa zile za majimbo labda nini, akaona kwamba it's possible even after some time akiallow labda hiyo Bill of Rights na watu kuwa na uhuru, anaweza alikuwa naye nadhani ana fear kupinduliwa in a sense, unaona yani that fear I think was back of his mind. And then afterwards, kitu ambacho mimi kinanishangaza even after 20 years akiwa madarakani na kujifunza, kwa sababu sometimes ideology fail, political models fail, hizi umeona sehemu nyingi watu wamebadilika, sasa hivi Russia imebadilika, China ilibadilika. Na sasa sijui kwa nini towards the end of his years hakuweza pia kuwa mentor watu waliokuwa wamewachia kile kiti chake cha wenyekiti wa CCM kuwa na mawazo tofauti kwamba times can change, lazima tubadilike, lazima katiba ibadilike. Yani hicho ndio kitu ambacho kinanishangaza pia. Alafu kingine, Nyerere as a person, mimi nilikuwa namuona ni kama ni mtu ambaye of course alikuwa ana upendo sana kwa Tanzania, lakini labda maybe this also can cloud my judgment kwamba labda kwa sababu alikulia kwenye ile mazingira ya umishonari na nini, vitu kama hivyo, lakini it is a very fascinating figure, but for me also naona kama sasa hivi it's quite confusing, yani considering historia ambayo sasa umeshaitueleza na jinsi alivyo, yani it brings, inanifanya nifikirie sana kuhusu yeye as a politician and secondly as a person. Yani hilo tu, asante.
Nene, that's a great question. Na ni swali muhimu sana. Mtu yeyote seriously, mtu yeyote anayetaka kuelewa Tanzania ya Samia Suluhu Hassan au Tanzania ya John Pombe Magufuli au Tanzania ya Kikwete au ya Mkapa au ya Mwinyi, mahali pa kuanzia ni Julius Kambarage Nyerere. If you don't understand Nyerere, you won't understand a thing about Tanzania na siasa zake na katiba yake na marais wake. You will not understand a thing. Kwa hiyo mahali pa kuanzia Hakujaribu kutatua matatizo yetu ya kikatiba na kisiasa ya leo, ni kuanzia kwa kumwelewa Julius Kambarage Nyerere na utawala wake na mambo yake. Ni muhimu sana. He was absolutely complex figure. Alikuwa complex sana. He is our political saint if you will. Tumemfanya amekuwa ni mtakatifu wetu wa kisiasa. He never was. Hakuwa a saint of anything. Alikuwa ni kiongozi wa kisiasa first and foremost. Na kama kiongozi wa kisiasa alikuwa na political interest kama ambavyo viongozi wa kisiasa huwa wana political interest, and he could be absolutely ruthless, absolutely ruthless. He could ruthlessly use his political power na state power kuweka watu kizuizini. Historia yetu tutakapoiandika, itakapoandikwa sawasawa, tutakapokuwa na tumekuwa vya kutosha kuacha kuwa na hofu za kuzungumza haya mambo hadharani, nafikiri watakapofungua hayo mafaili ya watu waliowekwa kizuizini wakati wa Nyerere tutashangaa. Watakapofungua mafaili ya watu walioumizwa na Nyerere kwa namna mbalimbali tutashangaa, tutashangaa kabisa, kwa sababu Nyerere could use mamlaka yake ruthlessly. Lakini Nyerere vile vile alikuwa huyu the very simple, very simple man, huyu ambaye amekaa Ikulu 25 years. Alipoondoka Ikulu alikuwa na nyumba moja tu Msasani, nyumba ya pili ya kijijini Butiama kajengewa na JKT baada ya kuondoka Ikulu. Ukimlinganisha na Kenyatta, Jomo Kenyatta, the Kenyattas, familia ya Kenyatta sasa hivi they are probably the richest family in Kenya. Kenyatta was not a rich man. Familia yake haikuwa matajiri, walikuwa matajiri kwa sababu ya urais wa Kenyatta. He stole left, right and center. Nyerere hakuiba. Tunaweza tukazungumza yote, tunaweza kuyazungumza, lakini maisha ya Nyerere ni hayo, kila mtu anayajua, na maisha ya familia yake, watoto wake, ya mke wake, kila mtu anayajua. Humlinganishi na Mwinyi, humlinganishi na Kikwete, humlinganishi na Mkapa, humlinganishi na Magufuli, humlinganishi na yeyote. This guy ambaye alikuwa na wivu wa ajabu kwenye madaraka yake. Nyerere did not allow any sort of criticism, lakini hakutumia madaraka yake kujitajirisha binafsi. Hiyo mtu anayesema alinani hivyo atakuwa anamsingizia, na mimi simo. Kwa hiyo he was a very complex figure. Nyerere alikuwa na uwezo wa kusamehe watu waliofanya makosa makubwa ajabu, wezi, walanguzi, marafiki zake kina Edward Barongo, hao walikuwa wanakosa ana wa pardon. Nyerere would never pardon mtu anayemchallenge politically. Waliomkosoa kisiasa wale waliiona joto ya jiwe.
Namba 2 wake wa kabla ya nani wa miaka ya 60 alikuwa Kambona, Oscar Salathiel Kambona, aliyeokoa mambo siku wanajeshi wameasi January 64. Kambona, Nyerere alikimbia na Kawawa, wakaenda kufichwa Mji Mwema. Kambona ndiye aliye deal na mutineers. Lakini na Nyerere alikuwa best man kwenye harusi ya Kambona 1960. Kambona ndiye alikuwa executive secretary wa kwanza wa TANU, alikuwa waziri wa mambo ya nje na waziri wa ulinzi. Lakini when they walipotofautiana kisiasa, Nyerere never forgave Kambona. Alifanya dhambi gani? Tunajua angalau hakuiba, hakuiba hata msemeje, hakuiba. Nyerere walimsingizia kwamba ametoka na mahela, zile uongo eh? Tunajua kwamba Nyerere, Kambona hakuwa na mpango wowote wa kupindua nchi, haijawahi kuthibitishwa eh? Lakini walipogombana kisiasa, Nyerere never forgave Oscar Kambona na wengine wengi tu eh? Kwa hiyo alikuwa a very complex figure, na kwa hiyo kumwelewa ni muhimu sana ili kuweza kuelewa nchi yetu mahali ilipo sasa hivi. Kuna unyerere mwingi sana katika mambo yetu ya sasa haya ya kina Chief Hangaya, ya kina Magufuli, ya kufanya mambo watakavyo, kuto kukubali kukosolewa. That is classic Nyerere. But Nyerere the complex figure vile vile ni Nyerere aliyeruhusu mfumo wa vyama vingi aliyoupiga marufuku miaka ya 60 alipoondoka madarakani. Na Nyerere wa baada ya 1985 alikuja kuwa tofauti sana. For once alipoacha kuwa rais akawa chini ya some other president, akagundua jinsi ambavyo uraisi ni wa hatari, na alisema hivyo, alibadilika, he learned. Ukisoma Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, huyo Nyerere anayeongea hapo sio Nyerere wa preventive detention eh? Nyerere aliyepiga marufuku wagombea binafsi kwa sababu alishindwa na Chief Herman Sarwat wa Mbulu, akapiga marufuku nani watu kugombea wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa. Nyerere wa 1992 anasema haiwezekani kukawa na demokrasia kama hamruhusu watu wasiokuwa wanachama wa chama cha siasa kuwa wagombea. Na Mwinyi amethibitisha kwamba that was one area ambayo walitofautiana kabisa na Nyerere. Na Nyerere alikuwa anataka kuwe na wagombea huru, kuondokana na huu kiritimba wa chama. Well, he changed, lakini by the time anabadilika, the damage was done. Alisha create hii monster inaitwa CCM ambaye alisema mwenyewe CCM si mama yangu, kama mnakumbuka. But he had created this institutional monster. He had created this presidency ambayo ilikuwa ni unaccountable kokote, na hawakumsikiliza hata yeye when it mattered. So pamoja na kwamba alibadilika, it was already too late. Kuhusiana na sababu hizo ambazo umezisema za kukataa haki za binadamu na nini na nini na nini, bahati nzuri kuna record ya kutosha, written record ya sababu alizosema ni sababu zake mwenyewe na sababu ambazo wamesema wengine zilikuwa sababu zake halisi. Maendeleo, hoja yake kubwa ilikuwa tukiruhusu haki za binadamu hakutakuwa na maendeleo. Ili tuwe na maendeleo, lazima serikali iwe na nguvu. We should not put ourselves in a constitutional straitjacket even of our own making.
1962 hiyo, wakati anatengeneza katiba ya jamhuri. Tusijivalishe nani koti la chuma la kikatiba, hata kama ni la kutengeneza sisi wenyewe. Tusitengeneze katiba itakayoweka vizingiti kwa serikali kuleta maendeleo. It was all about maendeleo. It was all about maendeleo. Haikuwa kwamba tukifanya hivi sitapinduliwa. Hakusema hivyo. Tunafanya hivi maendeleo. Maendeleo ilikuwa ni lugha tamu ajabu ya kujustify concentration of powers. Because wengine wamesema interest kubwa ya Nyerere ilikuwa ni power. He wanted absolute power and he had absolute power. Hakuitumia kujitajirisha, ni kweli, but he had absolute power and that is what he wanted. That is a long way of answering your question, Nene.
Asante sana mheshimiwa. Kuna swali ambalo nilipata huku DM ile la kuhusu wanauliza kwa, wakati wa CCM wanamfukuza Jumbe urais Zanzibar Dodoma, waliopatia Wazanzibari nafasi ya kuchagua rais mpya.
Hapana. Oh, nilisahau hilo. Hilo ni rahisi sana. Ni hivi, Jumbe alifukuziwa Dodoma na Mwinyi mrithi wake aliteuliwa Dodoma, hakuchaguliwa na mtu yeyote. Mwinyi became president of Zanzibar bila uchaguzi. Unanifahamu?
Yeah. Asante.
Yes.
Nashukuru sana. Nadhani mimi naomba niishie hapo kwanza kwa sasa.
By the way, unasikia?
Ndio.
Tafuteni kitabu. Mtu anayetaka kuelewa mambo ya nchi yetu ni muhimu mtafute biography ya Nyerere iliyoandikwa na kina Shivji, ile trilogy ile ina mambo mengi sana mazuri ya namna ya kumwelewa Nyerere na time zake. Kuna vitu vingi sana mle vitawashangazeni, ikiwemo nyumba ndogo na vitu kama hivyo.
Eh, asante sana kaka.
Ndiyo,
Sawa, asante sana.
imeandikwa, sijaandika mie.
Basi watu wengine ambao hatujakipitia itabidi tukakitafute sasa.
Kuna chapter pale inaitwa Nyerere and his Women, imeandikwa na Saida Yahya Othman.
Okay,
Kwa hiyo it's an interesting, eh?
sio maneno ya Lissu, sio maneno ya Lissu, imeandikwa.
Ah, ameandika Saida Yahya Othman, sio mie.
Asante, asante sana Sister Nene kwa maswali yako. Wacha tumkaribishe wakili Matojo alafu aje ndugu
He was a human being like you and me, not a saint.
ya sahihi kabisa, alafu atakuja Haji Jingo, baadaye tutafungua mikono. Napenda kukumbusha kwamba tumepin hapa hiyo link ya donation ya wale mawakili ambao wanasimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana uwezo popote pale alipo anaweza akaklik hiyo na kuweka mchango wake kwa kadiri ambavyo Mungu amemwezesha. Karibu sana wakili Matojo. Matojo, huna bando, husikiki, kapotea. Jingo, karibu tafadhali. Haji Jingo, Jingo yuko mbali. Matojo amepatikana sasa hivi?
Naona mtandao ulikuwa unaleta tatizo. Sijui kama nasikika hapa.
Ya, sasa hivi unasikika vizuri, karibu.
Mimi nitaka nimuulize Mheshimiwa Lissu maswali kama mawili hivi. Swali la kwanza ni kwamba katiba ya mwaka 77 inapata legitimacy kutoka kwenye Articles of Union. Sasa kati ya Articles of Union pamoja na katiba kwa sababu sisi tuna ile dhana ya constitutional supremacy. Sasa kati ya katiba ya mwaka 77 na Articles of Union from which the 1977 constitution derives it is legal legitimacy? Ni kipi superior kwa kingine? Hilo ndo swala la kwanza ambalo nataka nilijue. Lakini pili, wakati nikiwa mwanafunzi nilifundishwa kwamba kuna aina mbili za katiba au kuna forms mbili za katiba. Ya kwanza niambiwa ni katiba iliyoandikwa, written constitution, na ya pili nikaambiwa ni katiba ambayo haijaandikwa, unwritten constitution, na nikafundishwa kwamba Uingereza ina unwritten constitution, na maana ya unwritten constitution tuliyofundishwa ni kwamba si kwamba katiba, si kwamba hakuna maandishi, hapana, ya, ni kwamba panakuwa hakuna single document ambayo unaweza ukaita katiba, yaani zinakuwepo vipande vya legal instruments ambavyo kwa pamoja vinaweza vikaitwa katiba. Kama Uingereza ina vipande, ina acts of settlement, ina petition of rights, ina bill of rights, ina Magna Carta, yako maamuzi ya mahakama na yapo maandishi ya wale jurist maarufu ambao inaitwa works of authority, ndio yanayounda katiba ya Uingereza. Sasa mimi baada ya kuwa nimefundishwa kwamba katiba ya Tanzania ni written constitution, baadaye nikaanza kuwa na wazo kwamba it's possible kwamba katiba ya Tanzania ikaja kuwa ni unwritten constitution. Kwa nini nasema hivyo? Sasa mimi nataka nione mawazo ya Mheshimiwa Lissu yanaonaje kwamba ukiangalia tunayo katiba yetu ya Jamhuri inapata uhalali wake kutoka kwenye Article of Union. Kwa hiyo tunakuwa na Article of Union na baadaye pia na Article of Union kwa sababu unaweza kusema, unaweza ukaitreat kwamba ni international treaty. Sasa kuna sisi kwa sababu tunatumia ule mfumo wa dualism kwenye international law, kwamba ili international treaty iwe na nguvu lazima itungiwe sheria. Kwa hiyo unajikuta una kitu kinaitwa zile Acts of Union kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa kwetu. Kwa hiyo unakuta hiyo ni second set of instrument. Ya kwanza ikiwa ni Article of Union, ya pili ikiwa ni Acts of Union. Lakini pia hata baada ya hiyo katiba kuwa imetungwa ya 77 bado palikuwepo na sheria iliyotungwa ya ile Act of nini ile Consequential Transitional Temporary Provisions Act ya mwaka 77, sheria namba 14 ya mwaka 77 ambayo inasema kwamba pia unaweza kusema kwamba ina constitutional status, lakini pia pia ukaiongezea na constitution yenyewe. Kwa hiyo kwa hapo tuna Article of Union, tuna Acts of Union, tuna constitution yenyewe, tuna Constituent Assembly Act, lakini pia unaweza ukaongezea na maamuzi ya mahakama ambayo yamekuwa yakitafsiri katiba. Sasa mimi sometimes nashawishika kuamini kwamba inawezekana katiba yetu ni unwritten constitution kulingana na mfumo huo, na kwa sababu katiba yetu ina derive ile legal legitimacy kutoka kwenye Acts of Union pamoja na Articles of Union. Sasa nitaka nipate maoni yake kwamba je, katiba yetu anaionaje? Is it a written constitution or unwritten constitution? Na mwisho kabisa, na kwa sababu hii nalisema kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea kwa majirani zetu Kenya, huwezi kuongelea historia ya katiba ambayo na nafikiri hata msingi mkubwa wa kuongelea historia ya katiba ni kwa sababu ya hii impending debate kubwa ya katiba mpya. Sasa wenzetu wa Kenya, na nafikiri kwenye hii katiba hii tunayoongelea katika historia, huwezi kuongelea katika historia ya katiba ya Tanzania bila kuongelea imperial presidency, urais wa kifalme. Sasa mojawapo ya nchi ambazo unakuta of course rais ana influence sana katika utungaji wa sheria kama Kenya. Sasa kwa katiba ya Kenya wamekuwa, ukienda kwenye ibara ya 86 ya katiba ya Kenya utakuta kuna principles ambazo wameziweka ambazo mimi naweza nikazidescribe kama ni principles za nanili electoral systems ambazo zinatengeneza ile fair electoral systems. Je, aoni kwamba ipo haja ya kuwa kwenye katiba mpya tukawa na general principles of electoral systems ambazo zita protect integrity ya election? Na mojawapo mimi na hii ni challenge ambayo nimeona Kenya. Kwa mfano ukiangalia Kenya leo hii wako kwenye nafikiri wako kwenye mjadala kuhusu mswada ambao unatarajiwa kupelekwa ambao bunge inabidi liupitishe kule huko Kenya kwenye wanafanya mabadiliko kwenye sheria yao ya uchaguzi, na mojawapo ya kitu ambacho wanatarajia kufanyiwa mabadiliko ni kuzuia ile live streaming ya matokeo, yani matokeo, kwa sababu Kenya palikuwa na ule uhuru, hata vyombo vya habari vilikuwa vinaweza vikawa vina stream live yale matokeo. Sasa wanataka kuzuia hayo matokeo yasirushwe live huko Kenya, na hii ni sheria ambayo inatungwa kwenye mwaka wa uchaguzi. Je, sasa je hauoni kwamba ipo haja ya kuwa na general principles of electoral system ambazo zita safeguard eh, ita safeguard hiyo integrity of the election. Na one ya hizo principles walau nitataja mbili, ziko nyingi lakini ambazo mimi nazifikiria, lakini ziko mbili kubwa ambazo nazifikiria. Ya kwanza ni kwamba kuwepo na sheria kwamba at least mwaka mmoja kabla ya uchaguzi iwe ni bunge lisifanye mabadiliko yoyote yale kuhusu sheria ambazo zinaathiri uchaguzi. Lakini pili kwamba tukishakuwa na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, rais azuiwe kumteua mtu yoyote wala kumtengua mtu yoyote. Labda unaweza kuweka utaratibu wa mtu kuondolewa madarakani, lakini asiwe rais. Na hili nalisema kwa kufanya reflection ya mwaka 2015 ambapo kama sikosei Rais Kikwete alifanya mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi, nafikiri alimuondoa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kama sikosei. Sasa je, hauoni kwamba kuna umuhimu wa kuwa na hizo general principles zikiwemo hizi mbili nilizozitaja? Kwa mambo yangu ndio yalikuwa ni hayo matatu.
Niendelee.
Karibu tuendelee kaka Lissu.
Huyu Matojo anauliza maswali magumu sana
Si ndio mlivyo mawakili?
na ni mara nyingine ni vigumu kufanya nini, kuyajibu bila kugeuza mjadala kuwa mjadala wa darasa la sheria chuo kikuu, ambayo sio, sidhani kama ndio lengo la mijadala kama hii. Ishu ya tuna katiba ya iliyoandikwa au tuna katiba isiyoandikwa ni mojawapo ya maswali ambayo ni maswali ya mjadala wa darasani chuo kikuu, kwenye darasa la mwaka wa kwanza au wa pili wa sheria chuo kikuu. Sina hakika kama ni linasaidia watu wetu kuelewa taratibu za kikatiba za mjadala huu, lakini kwa sababu limeulizwa nitalijibu. Katiba yetu ni katiba iliyoandikwa. Sio katiba ya sawa na katiba ya Uingereza ambayo inatokana na nyaraka mbalimbali za kikatiba, Magna Carta na nini na vitu kama hivyo. Ya kwetu iko tofauti. Ya kwetu imeandikwa, ipo kwenye kitabu kimoja. Hata hizo sheria za nani, makubaliano ya muungano kwa mfano yametajwa katika katiba yenyewe. Ukiangalia kwenye pale kwenye nani, kwenye preamble pale, mimi na version ya Kiingereza kwenye utangulizi, misingi ya katiba, imeorodhesha sources za katiba hii ya sasa, na sources za ambazo zimetajwa za kwanza kabisa ni sura ya 500 ya sheria ya mwaka 65 na sura ya 598. Sura ya 500 nafikiri ni ile sheria ya makubaliano ya muungano, na hiyo inayofuata ni sheria ya kuridhia hayo makubaliano ya muungano. Kwa hiyo hii katiba imeandikwa na imesema kwamba sources zake ni hizo Articles of the Union pamoja na mabadiliko yaliyofanyika tangu katiba ilipotungwa mwaka 77. Ni kweli kwamba kuna Na huo msimamo, by the way, huo msimamo kwamba Articles of the Union ni sehemu ya katiba, sio sehemu separate, umethibitishwa na mahakama ya rufani, mahakama ya Profesa Ibrahim Juma kwenye ile kesi ya nini, nafikiri kesi ya wagombea binafsi. Kuna mahali ambapo mahakama ya rufani imesema kwamba hizi Articles of the Union ni sehemu ya katiba na zinaweza zikabadilishwa. Ilikuwa ni mahakama ya rufani ya Jaji Agostino Ramadhani, sio Profesa Ibrahim Juma, ni Agostino Ramadhani. Kwa hiyo kwa mujibu wa mahakama ya rufani, Articles of the Union na katiba na nini, hizo ni sehemu ya katiba na zinaweza zikabadilishwa wanavyotaka kwa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo that is my question. Katiba yetu imeandikwa, yes, kuna maamuzi ya majaji, maamuzi ya mahakama, lakini maamuzi ya mahakama yanaanzia from the principles zilizopo kwenye katiba yenyewe, sio nje ya katiba yenyewe. That is what I would say. Kuhusiana na kwamba katiba mpya iwe na principles hizo ambazo umezitaja, nafikiri hilo ni sawa sawa kabisa. Katiba mpya lazima iwe katiba mpya, si kwa maneno tu, lazima iwe katiba mpya kwa matendo vile vile na kwa athari zake. Lazima ibadilishe uhusiano wa vyombo mbalimbali vya dola miongoni mwao, lazima ibadilishe uhusiano kati ya vyombo vya dola na raia, lazima ifafanue, iweke utaratibu bora zaidi wa kuwajibika na kadhalika na kadhalika. Na mojawapo ya vitu ambavyo nafikiri unasema sawasawa ni kwamba mamlaka ya rais lazima yadhibitiwe. Mamlaka ya rais ya wakati wa uchaguzi na hata nje ya nani wakati wa uchaguzi, mamlaka ya rais lazima yawe curtailed. Haitakuwa katiba mpya ikimwacha rais ana madaraka ambayo amekuwa nayo tangu mwaka 62. That will not be a katiba mpya. Nimemaliza.
Asante sana kaka Lissu.
Kuna na lingine niliuliza kuhusu
Wakili Matojo, kuna swali lako limesahauliwa?
kuna lingine niliuliza kuhusu kwamba kati ya katiba ya mwaka 77 na zile Articles of Union na Acts of Union kwa upande mmoja ambazo katiba ina derive legal validity. Je, ni kipi ni supreme kuliko kingine? Maana hiyo inajibu swali la kwa sababu kwenye muungano na hilo nimeuliza kwa sababu labda niseme sababu ni kwamba kwenye katiba tuna mambo 22 ya muungano na kwenye Article of Union.
Shivji, nimekuelewa. Shivji amesema kwenye maandiko yake amesema kwamba Articles of the Union ni supreme. Mahakama ya rufani imemkatalia. Mahakama ya rufani imesema hizo Articles of the Union na vifungu vingine vyote vya katiba they are subject to amendment or repeal or variation na bunge. Kwa hiyo they are part of the constitution. They are not two separate documents, one of which is supreme to the other. That is the interpretation ya nini ya mahakama ya rufani.
Kwa kaka Lissu, katika hilo mimi naomba niulize kwa maoni yako wewe binafsi kwamba Article of Union ndio iliyozaa hizo katiba, ndio ilikuja kuzaa muungano.
Hata mimi nitaka kupata maoni yake binafsi nje ya mahakama na ya Profesa Shivji.
Kimsingi hapo manake ya tusaidie kwa maoni yako, manake kidogo inaleta mkanganyiko hiyo, kwa sababu unaona kwamba Article of Union ndio mama ambayo imezaa hao.
Unajua Articles of the Union zingekuwa supreme kama hao walioziandika wangeendelea kuwepo.
Kama hizo mamlaka zilizosaini hayo makubaliano zingeendelea kuwepo, kama kungekuwa bado na serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar kama washirika wa muungano, you would say kwamba huwezi ukabadilisha Articles of the Union bila kwenda kwenye nini, bila kwenda kwa nchi, kwa signatories wa hizo articles. Lakini articles zenyewe zilisema mamlaka gani itahusika na masuala ya katiba ya mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, kwa zilicede control ya masuala ya katiba kwa Jamhuri ya Muungano na bunge lake. Sasa ukisema kwamba ni supreme, manake ni kwamba haziwezi kabadilishwa bila nini, bila kuwauliza waliozitengeneza. Zenyewe zinasema zitakuwa chini ya mamlaka ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo zinakuwaje supreme? Katiba ya Jamhuri ya Muungano imeweka utaratibu wa namna ya kuzibadilisha, inakuwaje supreme? Ibara ya 98 imeweka utaratibu wa kubadilisha hizo nini, hizo Articles of the Union. Kama zinaweza zikabadilishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, zinakuwaje supreme?
Asante sana kwa maoni yako. Nafikiri tutakwenda kwa kaka Haji Jingo na sisi na Murita kama watakuwa na maswali. Sasa nafungua mikono rasmi kwa wachangiaji wetu wengine, wasikilizaji waweze kuja kutupatia maoni yao kama ni maswali au michango mingine. Karibu kaka Haji Jingo, halafu sisi na Murita jiandae.
Asante sana wana habari za saa hizi ndugu zangu, ndo kwanza nilikuwa nimeingia muda si mrefu, niliukosa mjadala kwa kitambo, lakini nashukuru sana kwa niliyoyapata kidogo. Sasa mimi nilikuwa na swali langu la moja kwa moja kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kulikuwa na hii kesi inayoendelea ya Mheshimiwa Mbowe. Tunajua kwamba katika maamuzi ya kesi kuna kitu kile kinaitwa precedent ambacho kinakuwa set kutokana na kesi, maanake kwa kuna kesi nyingine maamuzi yake yanaweza yakatumika katika kesi kama hii. Sasa katika kesi kama hii ya Mheshimiwa Mbowe ambayo sote tunajua ni kesi ya mchongo, eh? Sasa let's say tujalie tu kwamba hii kesi inakwenda all the way to the end na maamuzi yanatolewa, aidha Mheshimiwa Freeman Mbowe ataachiwa huru ama atahukumiwa kifungo. Kwa matokeo yoyote ya hiki ama maamuzi yoyote ya kimahakama ambayo yatatolewa kutokana na kesi hii kufikia mwisho wake, je, precedent set katika kesi kama hii ambayo sote tunajua ya michongo kwa tunavyowaona ushahidi wenyewe ulivyowekwa, je, hiyo precedent inaweza ikatumika kwa authenticated case itakayokuja kutokezea huko mbeleni? Hilo ndo suala langu. Asante.
Mahakama Kuu ina set precedents kwa mahakama za chini yake kaka, unanifahamu?
Ndio.
Kama mahakama kuu ikiamua vyovyote itakavyoamua kwenye jambo hilo, itakuwa ni precedent kwa mahakama za chini yake, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya and so on and so forth. Haiwezi ikawa precedent kwa High Court, haiwezi certainly ikawa precedent kwa Court of Appeal.
Hata kesi yenyewe ikiwa inajulikana ni ya mchongo, kwa hiyo maamuzi yake yatatumika hata kama kesi yenyewe inajulikana ni ya mchongo.
Kesi ya mchongo tunajua sisi kisheria, kisheria ni kesi tu kama kesi nyingine, unanifahamu?
Sawa sawa,
Eh.
okay, asante. Ndilikuwa na swala langu hilo tu kwa sasa hivi. Asante, nitawakaribisha wengine kuendelea na mjadala. Asante sana Hilmi, shukran.
Haya.
Asante sana ndugu Haji. Karibu Sister Namorita, alafu atakuja mzee Sultani, atafata Abiudi. Namorita upo karibu.
Nipo karibu Hilmi, asante sana. Habari zenu nyote.
Kwa sasa hivi kwa sababu ndio kwanza nimeingia. Sorry, nilikuwa niko a bit busy kidogo. Wacha nisikize kidogo, alafu na kuna maswala nataka nimuulize Mheshimiwa Tundu ambayo jana nilikuwa nataka nimuulize nikawa nimekuwa na mtandao.
Mm.
Okay, sawa, asante. Karibu mzee Sultani, alafu atakuja Abihudi.
Salamu Mheshimiwa Tundu Lissu, natumai huko baridi si kali sana, hapa kwetu ni mvua,
Poleni, huku baridi kali kweli kweli, lakini ndio hivyo.
kwa sababu wakati ule wakili wasomi mlinichukua katika vichochoro kwenye baskeli we mpaka sikupata jibu. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa serikali ya huku kama Tanganyika, na serikali ya kule ilikuwa ikijulikana kama serikali ya wananchi wa Zanzibar, People's Republic of Zanzibar.
Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Na leo naam, na leo kule inaitwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na katiba inaitwa hivyo hivyo. Tunakwendaje katika mshadhari huu baba?
I think unachanganya mambo mawili, Sheikh Sultan. Nchi ilikuwa inaitwa ja- nchi ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na nyingine ilikuwa inaitwa Jamhuri ya Tanganyika.
Lipi na lipi?
Serikali zake zilikuwa zinaitwa, moja inaitwa serikali ya Tanganyika, nyingine inaitwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya nchi inayoitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Unanipata Sheikh?
Sijakupata kwa sababu ninavyojua mimi katiba ya muungano ni Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na huku Tanganyika. Sasa lakini naona ghafla imekuja kule kuna katiba inaitwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini katika muungano.
Ah, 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 Hapana, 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 hapana. Na ndio maana nasema unachanganya jina la nchi na jina la serikali, hivyo vitu tofauti, eh? Sasa hivi kuna serikali ya mapinduzi Zanzibar, eh? Hiyo serikali ya mapinduzi Zanzibar imekuwepo tangu 64. Eh, nchi iliyokuwa inaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ilipotea tarehe 26 Aprili 64. Serikali yake ndiyo hii tunayo mpaka leo. Serikali nchi iliyokuwa inaitwa Jamhuri ya Tanganyika ilipotea tarehe 26 Aprili, ikaitwa from tarehe 26 Aprili ikaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Serikali iliyokuwa serikali ya Tanganyika ikaitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa usichanganye kati ya nchi na serikali yake. Unanipata baba?
Lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sisi hatukuijua mpaka baada ya katiba. Siku zote mabango yanaandikwa SP inafuata idara, na ilikuwa magari yanaandikwa SZ tu.
Sheikh Sultan,
Sikweli eh?
Samahani kidogo kaka Lissu, nafikiri Sheikh Sultan anachokizungumzia ni kwamba anamaanisha kwamba serikali ya hiyo kuitwa serikali ya mapinduzi haikuitwa tokea hiyo 64, manake hata gari za hata gari za serikali kwa sababu yeye mkongwe alishuhudia hicho kipindi, anasema ikiwa inatambulika ni kwamba ni gari za SZ, serikali ya Zanzibar.
Aha, hiyo inawezekana. Mm. Kwa hiyo ilikuwa ilikuwa inaitwa serikali ya Zanzibar.
Na na, tu, na tukirudi kwenye Article of Union, nafikiri haikuandikwa kama kutakuwa kuna serikali ya mapinduzi.
Mm.
Sifikiri kama kumeandikwa hivyo kwenye mkataba wa muungano. Ni kitu ambacho kilikuja kwa baadaye.
Eh, serikali ya Mapinduzi imekuja of course kuna mambo mengine yamekuja baadaye, kwani Zanzibar ilikuwa na bunge baada ya 64?
Hakuna, kwa kuna Baraza la Mapinduzi.
Silipo Baraza la Mapinduzi.
Ndio.
Hili bunge si limekuja 79?
Nafikiri 84.
No, 79.
Sawa, 79, okay.
Eh,
84 ni katiba ile ya.
Katiba ya kwanza ya Zanzibar ya baada ya mapinduzi ni katiba ya mwaka 79,
Ndio.
ndio iliyounda the House of Representatives, ndio iliyounda High Court of Zanzibar. Sasa nafikiri sijui, nahitaji kuangalia wote. Nafikiri hiyo katiba ya Zanzibar ya 79, katiba ya Aboud Jumbe ndiyo iliyoanza kuita serikali ya mapinduzi Zanzibar. Sina hakika, lakini kama unasema haikuwepo, haikuwa inaitwa hivyo mwaka 64, itakuwa imeanza kuitwa hivyo at some point katika miaka ya 70. I have not been, inabidi angalie.
Ni sahihi maneno yako, imekuja kuitwa hivyo na marehemu Mzee Jumbe. Hilo neno limekuja kwa wakati wa Jumbe.
Ehe.